يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Je, kukaa miezi miwili au zaidi pasi na kutokwa na damu ya hedhi ni ugonjwa? Jawabu: qala shaykhuna Abu Ubaida ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, alhaidhu yujaddidu nashata badaniha fa in lam tahid qad tajidu fiha amrada kathira. Amesema shekhe wetu Abu Ubaida, Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na wazazi wake wawili, hedhi huukarabati, huutengeza upya uchangamfu wa mwili wake mwanamke. Basi pindi akitopatwa na hedhi, akiwa hapatwi na hedhi, unaweza ukakuta kwake maradhi mengi. Yani damu ya hedhi inamtengezea mwanamke kinga kutokana na maradhi mbalimbali na inautengezea uzima mwili wake mwanamke. Ikiwa hapati na hedhi, basi huwa hapati hii kinga na hifadhi. Kwa hiyo mara nyingi huwa anapatwa na maradhi kwa sababu hana kinga. Yani ni wepesi kupatwa na maradhi kwa sababu hana kinga, na sio maana yake kuwa hapatwi tuna hedhi kwamba huyo ni mgonjwa, bali ni rahisi kupatwa na magonjwa. Wallahu a'lam.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Kukaa miezi miwili au zaidi pasi na kutokwa na damu ya hedhi inawezekana kutokea pasi na kuwa ni mgonjwa mwanamke, kwa sababu wingi wa kukaa tahara baina ya hedhi na hedhi hauna kiwango maalumu. Lakini ambaye hapatwi na hedhi kwa kila mwezi, bali anakaa tahara kwa zaidi ya mwezi mmoja, huwa haukarabatiwi uzima wa mwili wake. Kwa hiyo, kwa sababu ya kutokarabatiwa uchangamfu na uzima wa mwili wake, huwa ni sababu ya wepesi wa kupata magonjwa mwili wake, kinyume na ambaye anaingia katika mzunguko wa hedhi kila mwezi, kwa sababu huwa mwili wake unakarabatiwa na unatengezwa upya, na huwa yeye anapata kinga tofauti na ule ambaye haingii kwenye hedhi kila mwezi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
يا